Mimi hata mimi ya kamera, kwani mimi nilikoseanga wapi lakini? Mbona mimi nikuja kuhangaishwa hivi yote wallahi? Mbona mimi nipitie haya yote? Maisha yangu sasa ndio inakaa ni kama sina maisha. Hawa watu wamenitumia vibaya. Hawa watu. Yaani hiyo yote nilikuwa naenda Mombasa. Familia yangu wamekataa nayo. Nimejaribu venye nimesaidia Pastor Jay. Lakini imekuja imenigeuka. Hii dunia yote ni kama ai. Najuta kwa nini nilizaliwa, kwa nini nilikuja kwa hii dunia. Why? Mbona ilikuwa mimi napitia haya yote? Hii mateso yote mbona mimi nihangaike? Mbona maisha inakaa? Watu wameamua nihangaishe. Pitia haya yote napitia. Mbona mimi? Mbona tu iwe mimi? Why? Nipitie mateso yote nahangaishwa hapa. Hao watu wamenipiga. Hawataka kuja hata niwaelezee ukweli venye mambo imekuwa. Makosa yangu ni hiyo kupeana Jay. Sasa familia yangu sitaona familia yangu. Mtoto wangu. Mimi. Ai, Mungu, Mungu, mbona ulinileta huku mimi nikuje kuhangaika? Mungu, mbona mimi nipitie haya yote? Mimi natamani nikufe. Mwanzo sina maisha. Nimepitia mengi. Haya mengi napitia, sijui sababu ni nini. Mtu akifanya mazuri anahesabiwa amefanya mabaya. Sasa hata sijui naelekea, sina maisha, sijui nikitoka hapa naenda wapi. Sina anything. Sina chochote changu, tazama niko nayo. Familia yangu sijui iko wapi. Wamekataa na familia yangu, mtoto wangu. Sasa mimi nalala kwa hii nyumba ya mashetani. Hawa watu hawataki kunijua, hata wanakimbizana na tamaa ya hii chama. Wakimbia wapate cheo. Hapa sina nguvu ya kutoka hapa. Oi Mungu, Bwana unichukue tu, Mungu nichukue nitoke kwa hii dunia. Niache kuona haya napitia. Mungu, mbona mimi nipitie haya? Mbona mimi napitia haya, napitia magumu. Nilikosea wapi mimi? Uzuri wangu nimeletea shida yote. Nani wa kuniokoa mimi? Niliokoa Pastor Jay. Wanataka kurudisha kwa hiyo vitu zao. Naitwa msaliti, nimeumizwa. Ai. Mungu ndio unichukua maza mimi. Nimechoka na hii maisha. Nimechoka kutumikia watu. Nimejaribu nifanye mazuri yangu yote. Lakini nimeshindikana. Nimejaribu kila kitu ili nikae maisha mazuri kama watu wengine. Nitoke kwa hii maisha ya utawala ya watu. Hata na mimi nikuwe niitwe mfano bora kwa watu wengine. Ila sijui nitafanya nini. Nimefika mwisho. Sijui naelekea wapi. Hapa nimewekwa kama mateka. Mimi ndo nahangaika hivi juu ya uzuri wangu. Hata vile nilitoka Mombasa, sijui nimefika aje Nairobi. Wameniita msaliti. Wanatishia familia yangu mimi.
Mungu, mbona uache haya yafanyike? Mungu, mbona uache nipitie haya? Nani wa kunisaidia mimi? Nahangaika hii maisha mpaka lini mimi? Nani atakaye kuja nisaidia Mungu ama unichukue Mungu wangu? Nimejaribu kufanya mazuri, imeshindikana. Mungu ulisema yako ichelewe, lakini unafika. Mimi nimengoja, nimefika mwisho. Nimepitia mateso ya kutosha, nimepitia mengi. Mimi saizi sina maisha, nimefika mwisho, sijui naelekea wapi. Kama uzuri wangu wa kuokoa Pastor Jay, imevaa niitwa msaliti, nateswa hivi yote, nateswa, nahangaika kwa haya yote yenye napitia, sijui naelekea wapi. Nadhani kama mimi ndo niliumbwa niteseke, mimi ndo nililetwa huku duniani nikuja kuhangaika, ni kama sina maisha. Mbona mimi nipitia haya yote? Natamani hata nikufe. Nimefanya kazi yangu yote vile nafaa nifanye, nimerekebisha pale pabaya yote nimefanya, ila sijui itakuwa, sijui, sina pa kwenda. Familia yangu siioni, wataka nirudi kwa hii shetani. Naitwa msaliti juu nimeokoka. Kwani mtu kuokoka ni dhambi? Ama mtu kufanya kazi ya Mungu ni dhambi? Yenye Pastor Jay alifanya kazi ya Mungu akateswa yote. Ndio alisema Yesu alikuja kubeba madhambi yetu juu ya mizigo yetu. Natamani tu nikufe mimi. Sina uwezo wa kuokoa familia yangu, sina uwezo wa kuokoa hata mtoto wangu. Mungu tu nichukue, chukua roho yangu, hata mimi nipumzike. Nimechoka kutumiki, nimechoka kuhangaishwa, nimepitia mengi magumu, nimepitia mateso mengi, nimechapwa viboko, nimejikuna. Itakuwa ni mimi tu kila wakati, itakuwa ni mimi. Mbona iwe mimi? Mbona iwe mimi niwe nikihangaishwa? Why? So, Mungu alikuwa analeta duniani kuja kuteseka huku. Pigania Pastor Jay. Haikuwa uwezo wangu. Nihangaisha.
Oti! Oti man, rada ni gani bana?
Oti morio wetu.
Kwani ako hapa bana?
Cheki Oti venye shida imemkula. Cheki maviatu.
Kwani uliishanga wewe?
Oti hadi ulikuwa ziko fiti.
Uliishanga bana.
Oti una kitu. Oti hata na kitu. Oti alisotanga maskini.
Kwani tulimwachanga na tenje?
Guy. Hadi simu.
Tulimwachanga na tenje.
Angalia mamiguu, angalia maviatu. Oti. Guy, Oti.
Mbaya.
Oti. Ah, enguza, Oti.
Lakini
Eh, Oti sasa ana kichere, ana pesa.
Nakumbuka ulikuwa unatuletea tablet hivi.
Mnaambia msee venye alikuwa tajiri wetu bana.
Kuliendanga aje?
Oti kwa kulienda aje?
Aboronje na
Eh,
Mbona nikalia bana Oti.
Usikie.
Eh, Oti maisha imemkalia.
Hebu kinara bonga na wewe.
Wewe ni nduguye.
Ai, na bado usibonge ufala pia wewe.
Funga hizo riba. Tumekama hapa hivi kuokorea.
Peace.
Eh?
Mtoto wangu nampata aje?
Umetutoa mbali. Sikia Oti kwanza, umetutoa mbali.
Sana.
Sisi hii jeshi hapa We ni mdhamini.
Kweli kweli bana.
Eh?
Niambieni.
Tumeambiwa utuambie mahali dokta, utupeleke mahali Pastor J yako na bibi yake. Urudi shughuli. Wala unarudi shughuli, unatoka hii maisha ya udu.
Sasa mtoto wangu nampata aje? Maana mimi
Mtoto wako si hadi wewe unajua mimi ni nduguye. Mtoto wako ako safe.
Bibi yangu.
Wako safe. Ingawa wamekuwa tu keherine. Eh?
Wenyewe ulifanya mbaya juu.
Wamekuwa tu mahali hadi wao tumewalegezesha hadi wewe siku yenye utaamua. Judosi alisema OT amemfanyia shughuli main main. Fiti fiti za do. Hii ni maisha ya udu umejitakia. Unaokokaje? Huyo Mungu wao mwenye uliwasaidia ati juu ya Mungu wao.
Eh, Oti uvaa kiatu. Eh, Oti alikuwa morio wetu bana. Acha mvalishe ndura.
Avalishwe Avalishwe Air Force.
Eh, Oti vaa viatu bana.
Vaa Air Force mtu wangu.
Sikiza venye walimuingizia. Ati yo
Ati yeye.
Eh, mvalie tisho avae bana.
Hii ndio
Eh, mvalishe hiyo. Mvalishe.
Hii ndio mafanikio.
Acha na hizo vako.
Umefanikiwa hivi na huyo Mungu mwenye wewe unadai.
Eh, Oti morio wetu. Eh, Oti, nini kwani ulienda mbaya?
Rudi chama Oti. Eh?
Kutakula na ukunywa ubaya nini?
Rudi chama.
Ulikuwa chama yetu Oti.
Queen Mother hadi wewe unajua second chance akiamua kupeana apeani hivi hivi. Wewe umepatiwa jueni mdhamini Oti.
Na bado tunakutambua.
Unanirada? Wewe ni mdhamini. Umekuwa hapa labda ukihangaika wewe mtoi wako famere wako fiti.
Bana
Wamewekwa fiti. Tumekukujia tukitarajia utatupeleka kwa Pastor J na bibi yake. Wewe ndio unajua mahali walienda.
Sisi hatujui.
Sahii wao labda wamekula huko maisha fine, wewe unakaaje?
Ona wewe unakaa.
Wewe unaishi udu. Rada chafu. Yaani Oti uonge bonga.
Oti.
Ulikuwa kinara.
We.
Mbaya ndugu, lakini sio rahisi.
Bana, si rahisi Oti. Ona hii life saizi Oti. Sasa maisha ni ngumu. Rudi kwenye chama yetu Oti.
Rudi chama yetu.
Kuliane buda venye tulikuwa tunakuliana. Na tupiga ruku venye tupiga ruku sawa? Bado tunadai. Unadai aje?
Ana Oti bado ile pete ana.
Lazima itafute.
Wewe utajua venye tu utarikava. We bora urudi chama. Queen Mother ana ngori. Bora Pastor J apatikane na bibi yake. Kwa sababu hadi wewe ni mshahidi. Wale wakitolewa kafara do.
Na bado kinara hujamwambia wewe ndo anasikiza sasa.
Unaingia chini yangu. Queen Mother ndo
hapo naona
Arudi kwenye chama yetu.
Rudi chama Oti.
Sasa nataka nifanye wao, huyo jamaa nasikia anaenda kutolewa dhabihu. Wamfunge. Nasikia alilipa deni. Ile nyumba wale watu wamekingwa, wametolewa masabihu, jamaa bado hajakingwa. Mimi nataka nifanye aje?
Mambo wewe bora.
Mimi niliamua niokoke juu mimi nimechoka na hii maisha.
Acha.
Oti unaokoka. Unaokoka na mambo zenye umefanya Oti. Ni mbaya mbaya.
Oti unafaa utii.
Umeokoka sasa yuko na nini?
Unadai kuniambia hizo vitu zote umedu.
Sasa juu Kuna nini juu uliokoka?
Umeokoka sasa yuko na nini?
Umeokoka sasa yuko.
Anaweza okoka. No, Mungu amemsamea mambo zote zenye alifanya mbaya mbaya.
Bado.
Hajasamehewa.
Msamehea hiyo.
Nikae na amani ya roho.
Hapana Oti.
Achana amani ya roho,
Utarudi chama chini ya kinara, atakurudisha job Oti.
Amani ya roho, tafuta pesa.
Mimi nakurudisha job.
Sasa huyu jamaa sasa anaenda kutolewa dhabihu, mtaweza kumdhibiti? Huyu jamaa wanaenda kumkinga.
Sidhani.
Unajua alilipa deni.
Sisi tuko all over.
Wanataka kumkinga.
Tuko hii nchi yote.
Unasema lazima arudishwe baharini.
Sasa yule msee Bado
Ama hajakingwa bado.
Kwani
anahangaika hadi anarudi wazimu kama wewe tu, bado anarudi fiti. Hiyo ni maisha gani? Lakini sasa wewe ulikuwa umewekwa hapo ukuwe wazimu. Unaona hii keja hadi utake kwenda wapi hauwezi enda.
Kuna hawezi enda bila sisi.
Huwezi enda.
Lazima.
Mpaka oda itoke pale. Sawa?
Na tushakuambia oda itatoka after nini? Umetuambia mahali Pastor J yako na bibi yako, kwa sababu wewe ndo ulifanya wakajivunja na hizi chama zetu, na lazima
Lazima warudi.
Lazima wabaki.
lazima warudi.
Ndio ulifanya makosa.
Mafanikio yako itatoka wao wakirudi. Sasa unaishi uduche cheki mandipo.
Wewe nyie hamtaki kuokoka.
Na wewe acha. Hizo ni gani umeanza sasa?
Hiyo kuokoka imekusaidia na
Hizo ni gani sasa umeanza oti?
Wewe juu umeokoka imekusaidia na nini?
umesaidiwa na nini wewe bda?
Oti usijifanya ati umeokoka Oti.
Oti umesaidiwa na nini wokovu wewe?
Oti usiokoke.
Acha ujinga Oti.
Unaona? Hebu rudi kwenye chama Oti.
Kwani umeanza kuwa fala wewe na tukuacha ukiwa fala wewe?
Rudi kwa chama Oti.
Hatukukuacha hivyo ndugu. Mbaya.
Watu wamenihangaisha.
Mbaya.
Huyu daktari atakuja kuwanya. Huyu daktari ako na nguvu.
Ah, nguvu gani?
Watu tishi.
Nguvu gani?
Nitampata aje?
Nguvu gani na wewe ndio ulimpeanga
Kushinda Queen Mother.
Wewe ndio ulimkoraidi.
nguvu? Wewe ndio ulimpea nguvu wewe.
Wewe ndio unafaa tuambie vile tutafanya juu.
Wewe eh.
Eh.
Wewe ndio
Tuambie mahali yako.
Sisi tumekuja hapo tuambie mahali yako.
Wewe ndio ulimweka
Si ndio maana tumekuja hapa
Daktari
virus.
hivi.
Wewe ndio
alikuja Nairobi
Ama
uko na
huyu.
ikuaje?
Anasaidiwa na huyu senior Dave.
Sina Def sio karau huyo bda. Sina Def nani huyo? Wewe unajua Sina Def?
Rafiki yake.
Mbala.
Wewe unajua Sina Def?
Hai. Mbanga bonoko.
Tangu uende ule mbanga amekuwa fala.
Mbanga bonoko.
Hebu niambie juu.
Hai.
Huyo anataka kumtolea madhabihu wa mkingi. Juu ya pesa. Ulisema juu ni pesa ngapi?
Waezi mkinga.
Kwani wewe nani anaweza naga na Queen Mother?
We fanya aje? Fanya tu kutuonyesha. Ukituonyesha wanamkinga nini na ushatuonyesha.
Sasa Oti natuambie rada kaa tarudi job.
Eh.
Unarudi shughuli.
Unarudi ama urudi?
Narudi kwenye chama Oti.
Lakini wewe design unakapitia haufai kukuwa hata na choice.
Huyu hatai wera.
Oti tuambie unarudi kwenye chama.
Huyu hataki kazi.
Mtu achae na hema ndugu juu wenyewe juu nikaa
Huyu hataki kazi.
Aderi urudi ni kukaliange, lakini do inaingia.
Nataka kuhangaika.
Sawa?
hivyo hivyo.
Unacheka.
Mimi nataka kuokoka.
Oti unaokoka
Unaokoka nini?
Uokoke uende wapi wewe?
nini? Rudi kwenye chama Oti.
Kwani huko umeokoka?
Utakuanga chini ya kinara Oti. Utakuanga chini ya kinara, atakurudisha kazi.
Kwani ndio tugeuzie si ulikuwa umeokoka?
Wamechukua kila kitu yangu yote.
Oti hizi maisha unakaa.
Mtoto wangu amechukua.
Si ulikuwa umeokoka?
Hizi maisha unakaa Oti.
Mtoto wangu amechukua.
Ukigeuza si ulikuwa umeokoka?
Sina kitu yoyote.
Ukitugeuzia si ulikuwa umeokoka?
Sema ulikuwa unatukalia Oti, si ulikuwa
Ulikuwa umeokoka.
Uko na nini sai?
umeokoka na ulikuwa umeokoka Oti.
Ona sasa.
Ai, hebu angalia sasa ile life yenye unakaa. Hadi viatu yenye ulikuwa unavaa sasa unavaa maslippers kama hizi zangu.
Hmm? Sio rahisi.
Eh, na wewe ndio ulikuwa kinara Oti.
Wewe ushafika level yetu na unabonga ukisema nini wewe?
Eh?
Na wewe ndio ulikuwa tajiri. Wewe ndio ulikuwa donga yetu.
Yani Oti ulikuwa role model wangu. Mi venye nadunga ni ati nikuige.
Atena.
Yani nikuwe design kawe wewe.
Eh.
Sasa hiyo pesa itakusaidia na nini?
Pesa inanisaidia, inaniweka fiti.
Pesa unakontroliwa, hiyo pesa unakontroliwa.
Watoi wangu wanaishi fiti.
Inatuweka fiti.
Eh?
Na mbona wachukua watoto wangu? Mbona mimi?
Makosa ni yako ndugu.
Sikiza kenye hujanipata. Wewe umetutoa mbali jeshi.
Eh, ametutoa mbali Oti.
Kweli, kweli.
Tulikuwa uduu.
Kweli.
Oti oti ama aje? Oti oti ya.
Oti alikuwa mwenye chama.
Oti kutii.
Oti kuti.
Oti kuti, rudi
Oti
Bana.
mboka.
kutii, rudi mboka.
Rudi mboka.
Oti tii.
Tini ufala.
Mbona mniweka kwa hii nyumba? Mbona mnaniacha kwa hii nyumba ilikuwa inakaa Pastor J?
Si ni Queen Mother.
Sasa.
Queen Mother ndo alitoa order hadi ukafanya site isimame ndio ikuwe jela yako.
Kwanza alikuwa anasema kaa miezi 2 hadi wazee ukufie huko ndani Oti.
Hapa huwezi toka hadi utake usitake. Tumeona venye umehangaikiwa hadi mwezi haijaisha, tusharudi kukufahamishaje?
Wewe tuambie kama unataka kurudi kazi.
Rudi mboka.
Sio rahisi.
Arudi kwenye chama.
Arudi kwenye
Wewe uko na bahati
Rudi kwenye
gandi
kinara
chama.
Rudi kwenye
anakutambua.
ndio kila kitu.
chama.
Gandi ya kuoga, kukunywa, kuvaa.
Wewe tuambie wewe venye unadai shughuli ya kurudi chama ama utaki Oti?
Eh?
Oti, Oti.
Yuko gani?
Na ujue uko na bahati kinara anakutambua.
Tuambie unatakaje?
Ndio maana tuko hasa pa.
Sasa utarudi, sasa utarudi kazi chini ya kinara.
Sahii hauna rada. Hizo wiki kadhaa ujue tu si tushapanua bizi. Eh?
Na watoto wangu watakuwa
Mambo shavaa.
Watoto wako watakuwa fiti.
Watoto wako utaona watoto wako ukituambia mahali Pastor J
Wewe ukirudi mboka.
We maybe.
yako na bibi yako.
Eh.
Eh.
So huko na J Nairobi na kuna bibi yake huko.
Sasa si ni wewe tupeleke hadi kwake.
Si ndio? Ndio tujue venye tunaweza mpata.
Tembea Nairobi. Alio wapi tunaweza lipa fare?
We tunajua huna uwezo ya kumfanyia shit lakini kinara ako hasa pa.
Sisi
Wewe unatuonyesha tu.
wewe uendi kubonga pale.
Kwani mimi nimepa.
Tuambie unataka aje Oti.
Sasa nyinyi mnataka kwenda kwa Pastor J.
Tutembee ama tutembee?
Na tukurudishe kazi, si ndio?
Eh.
Eh, rudi kwenye chama, acha kukula shida
Naona bibi yako na bwana
Huyu ndugu yetu
hivi.
yako.
bana.
Ah.
Huyu ndugu yetu ama aje?
Twende kwa Pastor J.
Oti!
Bado oti
Huyu ndugu yetu bana.
Oti!
Twendeni.
tunakutii lakini sasa utatii sasa.
Oti!
Utie metii.
Hauna otherwise.
Eh?
Eh, Oti amekula shida, si unaona
Oti, tulia.
Ah, amekapitia mzee.
bado? Eh, Oti amekapitia.
Hey. Rada chafu.
Tupatie,
Eh. Oti
Sasa
tuambie.
amekapitia.
hata tunashangaa utuambie tukuashie mafegi bda.
Ama tuachie kapigi.
Wewe una decide aje?
Ile kuna kapiga mwashia.
Utatupeleka ama?
Unatupeleka huko?
Mimi jengo nimeamua kuokoka.
Oti, ukiokoka Mungu atakusamea mambo zenye ulifanya ngoti. Hadi unanikalia Oti. Pesa ya nyumba ndio ulikula ngoti.
Mwingine kiti ndugu.
Unakula pesa na malaya, sasa angalia kwa maskini huna kitu.
Acha nikwambie, mahali imefika Mungu hawezi kusamehea.
Unajua ile
Hawezi.
Hawezi
nyumba imekingwa,
Hata irudi na shetani
kusamehewa.
mtaingiaje kwa ile nyumba? Ile nyumba imekingwa, mtaingiaje pale?
sasa.
Tuna nia zetu za kuingia huko ndani.
Wewe kazi yako ni kutuambia mahali Pastor J yako na
Hivyo tu.
Si tupige mradi wetu, wewe urudi shughuli.
bibi yake. Hivyo tu. Yeah.
Shida walikufanya ni
Na familia yangu nitapata.
Familia yako unapata.
kukurudisha humanity.
Mbaya.
Mbona ugeuke once tu na doo iko hii dunia, unakaje bila doo?
Hebu niambie.
I like it.
Bila doo hakuna.
Pesa unakontroliwa.
Ah, wewe pana sikiza hiyo shit wewe.
Oti usiseme hivyo.
Heri pesa unakontroliwa lakini iko.
Utarudi kazi chini ya kinara.
Huku kwingine hakuna shit.
Kwa hiyo mtafika pale. Mmesema Queen Mother atawalinda.
Tutafika.
Ah, siku zote.
Tutafika hadi huko. Tutafika. Tutafika sisi.
Ama uamini hivyo? Ama kuna amini?
Sisi tutafika hadi hapo. Ona sisi tutafika na Oti. Atuone? Atuambia akituambia tu ni kule hivi tutadunda hadi hiyo area.
Mimi mkinionyesha mtoto wangu ni sawa, nitawapeleka.
Juzi juzi tume launch, Queen Mother ametupeleka, anatuonyesha tumefungua
Muonyeshe mtoto wake kwa simu. Muonyeshe mtoto wake.
Nataka kuona siyo kuona mtoto wangu lazima nataka kumuona real.
Hebu muoneshe mtoi. Oti ndio mtoi wako.
Mkonfamia kwa mkia kwanza.
Unaona mtoi wako? Unaona?
Sitaki kumuona kwa simu.
Hadi bibi.
Nataka nimuone hivi na macho.
Wako fiti wanakula fiti,
Si ndio wako hapo?
Unaona?
Ndio ama si yeye?
Unaona?
Naona lakini lazima nimuone.
unajua utawaona after nini?
Haya.
Wewe umetupeleka kwa Pastor J,
Pastor J. Yeah.
Sasa utaona live sasa.
Ushamuona kwa picha, sasa utamuona kwa macho.
Tuambie saa venye unataka. Twende.
Ni sawa.
Ndio.
Hivyo sasa.
Oya bogi, twende.
Otie!
Chorea ufala,
Oti oti.
Otie!
Oti oti.
Otie.
ufala, oti.
Otia.
Oti ni best yetu bana.
Hii ni mboka.
Huwezi kuna shida Oti tukiwa.
Bado wewe ni Morio.